Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Kiswahili, kama unavyoona Arusha hapa siku mbili zilizopita kulikuwa kuna tukio ambalo lilipelekea msanii Majanaba Marikuba kuingizwa ndani, kupelekwa ndani, lakini pia tuhuma zikiwa ni kuweza kugombana mtaani na wakiwa wanasema pia kuna mama ambaye alimpiga na jiwe akamvunja taya. Lakini pia Kiswahili TV tumeweza kufika kwa mama nyumbani kabisa, atueleze kinaga ubaga kuhusiana na hilo swala, lakini pia tuko na kaka hapa, lakini ikiwa lengo kubwa ni kuwapatanisha, kumaliza hii kesi siende mbele zaidi, siende mbali zaidi, amani inakuwa inatawala, ndio lengo letu. Mama, habari za leo?
Salama.
Pole sana mama.
Asante.
Siku mbili hizi tulimtoa kijana wako ambaye alikuwa amefungwa Majanaba, lakini pia haswa kilichompeleka jela ni jiwe ambalo alilirusha likaweza kukuzuru katika uso wako. Tukio lenyewe lilikuwaje?
Hata sijui nihadisie.
Yaani ilikuwa kuwaje mpaka ukapigwa na jiwe? Ulikuwepo kwenye, uligombana naye?
Hapana. Mimi nilikuwa napita. Yeye alikuwa anagombana na mwenzake. Wakati mimi napita kufika mbele nageuka, ndo Majanaba akarusha jiwe, jiwe likanipata.
Aha. Kwa hiyo wewe haukuwa na ugomvi hata kidogo na Majanaba?
Wala sikuwa na ugomvi wowote na huyu kijana.
Maana yake kuna watu wengine wanasema Majanaba alimvunja mama wa watu taya, alikuwa anagombana naye akampiga akamvunja taya, huyu jamaa mkorofi. Mimi nimefurahi sana kusikia kuwa wewe ulikuwa kwenye mizunguko yako, lakini bahati mbaya lile jiwe likakupata. Kesi ilikuwa kuwaje? Wewe ndio ulienda mpeleka mahakamani?
Mi wakati niliumia, kuna watu walionichukua pale, nikaingia kwenye bajaji, na yeye Majanaba na yeye akaingizwa kwenye bajaji, moja kwa moja tukapelekwa polisi.
Ndio. Ndio.
Mi nikachukua PO3 nikaenda hospitalini kutibiwa, na Majanaba akabaki pale pale polisi.
Tukio zima ulivyopigwa hilo jiwe ulipoteza fahamu au ilikuwaje? Yaani ulikuwa katika hali gani?
Nilipoteza fahamu.
Kwa hiyo unaenda kuchukua PF3 ulikuwa unajitambua au ilikuwaje?
Nilikuwa najitambua lakini nina wenge. Nilikuwa asante.
Aisee, pole. Huyu kijana wako kwa upande wako wewe unalichukuliaje hili tukio pia na ameenda jela, kesi iko mahakamani. Wewe mapendekezo yako unaona kitu gani ni muhimu kifanyike au kuna umuhimu wa kesi kwenda mahakamani?
Mi sioni umuhimu kesi kwenda mahakamani, lakini ni mradi kesi imeshafika mahakamani, sikuwa na dhumuni hilo la kupeleka kesi mahakamani.
Ndio mama.
Mi nilikuwa nahitaji tu kwa siku ile ile, hata tungemalizia hapa mtaani, hata nikaenda hospitali hapa mtaani, maana si unajua tena hospitali za serikali lazima upitie vyombo vyote vya serikali kama polisi, ndo unaweza kutibiwa na PO3. Lakini kama ameshafika mahakamani, kwa hapo tunaangalia na jinsi gani ya kujikwamua ili tuweze kutoka kwenye vyombo vya sheria vya serikali, tumalize kesi kafutwe. Maana huyu kijana sina hatia naye, kwanza mimi mwenyewe simjui, namuonaga tu hapa mtaani.
Unasema hii kesi ya kutarajia kama ingefika kule. Kwa hiyo lengo lako ikiwezekana hata kesi ifutwe.
Ifutwe.
Maana yake unajua ni kijana wako, kijana mdogo tu ambaye hata ukimfunga haina faida, lakini pia ni mtoto wako huyu.
Mimi na watoto kama yeye na kijana mkubwa tu kama yeye. Kwa hiyo kama nitakavyoona wa kwangu na mwenzangu namuona vile vile. Haya, kikombe hiki nakinywa mimi. Je, ingekuwa ni mtoto wangu amemfanyia mtu hivyo, ingekuwaje? Kwa hiyo mimi sioni sababu yoyote mimi kulumbana na huyu kijana. Yeye ana maisha yake na mimi na maisha yangu. Kila mtu labda huwezi kujua alikuwa anagombania nini, mimi sijui. Maana walivyokuwa anagombana, barabara hii ni ya kwetu.
Kwa hiyo walikuwa wanagombania kwenye hii barabara ya kwetu. Sasa nimetoka nyuma na kuja mbele, kusimama tu kugeuka nyuma ikawa ni kosa.
Bahati mbaya.
Ni bahati mbaya, yeye alikuwa na hasira na mtumiwa wake ambao alikuwa anagombana naye. Bahati mbaya akashika jiwe akarusha akijua ni yule anampiga, kumbe bahati mbaya likanipiga mimi.
Aisee, na huyu hapa nani?
Huyu kaka ni tuseme ni kaka ambao huwa tunamtumiaga sana, ni dereva Toyo.
Okay.
Kwa hiyo siku hiyo akiwa anagombana, huyu kaka alikuwa maeneo hayo. Kwa hiyo nilivyoanguka pale chini, yeye ndo wa kwanza kuja kunichukua pale akiwa na ndugu yake mmoja hivi ambaye huyo kijana ni dereva bajaji, ndo akaja kunichukua pale na watu wengine, lakini mwanzo mwisho huyu kaka nilikuwa naye mpaka hospitalini mpaka polisi.
Kama unavyoona niko na mama hapa. Mama anakuambia kuwa yeye ana kesi, anataka tumalize hii kesi, anataka ile kesi ifutwe, ile kesi ile ambayo ilimlaza Majanaba siku 13 jela. Na mama anakuambia yeye ana shida, huyu ni kijana wake, akimfunga itasaidia nini? Haita hata kuwa na faida kwake, hana tofauti na watoto wake. Lakini pia upande wa pili niko na Majanaba, niko pia na kaka hapa. Kaka vipi?
Poa poa.
Tukio lenyewe lilikuwa kuwaje? Mama ameniambia wewe ni mtu ambaye pia ulikuwa mna ukaribu hapo, wanakutumiaga kwenye usafiri.
Tukio ilivyotokea Majanaba wakiwa wakigombana na mwenzake, hasa katika kurushiana mawe, ndo ikampata huyu mama. Mimi ndo wa kwanza hapo na mwenzangu hapo kumpa huyu mama msaada. Majanaba ndo tukamwacha hapo hapo, aliingizwa lock up. Tukaenda sasa hospitalini, ndio hivyo.
Mama anachukua maamuzi mazuri, anasema kudhani hata kama kesi ingefika kule. Na mama anasema hii kesi haoni kama kuna umuhimu wote wa kuendelea. Mawazo ya mama unayaona yana ukubwa kiasi gani pia, lakini pia umeyachukuliaje?
Nimechukulia tu vizuri kwa sababu toka awali yeye hakuwa anapenda kesi. Mwanzoni kabisa alisema, mi ameniambia kabisa mi ni lipwe tu gharama zangu nilizotumia ya mauguzo na usafiri. Hakupenda yeye kesi iendelee hadi mahakamani, hakutaka. Ndio.
Mama, narudi tena kwako. Hivi mpaka sasa hivi naona kama umeshonwa kidogo hapa eh?
Nimeshona ndio.
Hapa ndio pale ulipopigwa lile jiwe. Ulishonwa kama nyuzi ngapi?
Nahisi ni nyuzi 3.
Aisee, maumivu yalikuwa makali sana.
Mi mpaka sasa hivi maumivu nasikia. Sasa kama siwezi kutafuna chochote nasikia maumivu. Chafya zenyewe nikipiga mpaka ngoma ya masikio naumia vibaya sana.
Sasa unakulaje kama huwezi kutafuna wala kuumeza?
Yaani kama ni wali, nipike wali uive uwe na mchuzi.
Ujiuji kabisa ule.
Niweze kumumunya ndo niweze kumeza. Ni kitafunio ni chai, wanasemaga hamnaga mkate mgumu kwenye chai, nidumbukize ndo niweze kula.
Kwa hiyo hapo unamumunya na kumeza, hakuna kutafuna.
Hamna kutafuna.
Aisee, pole.
Asante.
Niambie, wewe umesema hii kesi unataka iishe, kikubwa tu zile gharama zako zile nini za hospitalini ziishe. Hospitalini pale ulitumia kama kiasi gani cha fedha?
Yaani pale hospitalini nilifungua faili shilingi 2000, dawa nika kutibu kidonda nikakitibu kwa shilingi 19,000.
Ndio.
Nikatoka pale nikaandikiwa dawa. Dawa nilizotumia ni dawa za shilingi 22,000.
Ndio.
Kutoka pale nilienda na bajaji nikarudi na bajaji. Siku hiyo nilikuwa niingie kazini, sikuingia kazini. Siku ya pili ya mahakamani sikuenda kazini. Siku ya tatu juzi sikuenda kazini.
Kwa gharama ni kama jumla ya shilingi ngapi mama?
Gharama 19,000 na 22,000,
Na inakuwa 41,000.
41, ukaweka hapo 2,000,
43
usafiri 3,000 kwenda na kurudi 6,000,
inakuwa 49.
siku tatu za kukaa 10,000 10,000.
59, 69. 70,000 hiyo imekamilika.
Sawa.
Kwa gharama zako jumla ni 70,000. Okay, kama unavyoona tuko na mama pamoja na Majanaba, lakini tupo na kaka pia. Tunazungumzia ile kesi ile swala la Majanaba ambalo lilikuwa linaongelewa sana, na mama yeye anakusema ana changamoto, lakini pia yeye anachotaka tu ni zile gharama, aoni kama kuna umuhimu basi ya kumfunga kijana mdogo kama Majanaba ambaye anahitaji fedha, anahitaji kujipambania, kujitafuta. Kumfunga ni kupoteza muda. Majanaba, mambo vipi?
Amna noma ndugu wangu.
Dingi dingi, kofia imefunika sana kidogo hapo. Mama amefungua roho mwanangu.
Ndio, nami ndo maana tukaja hapa ili kuweka mambo sawa.
Mama amefungua roho, anasema hana haja ya kukufunga, haoni kama kuna umuhimu wowote wa kukufunga kwa sababu wewe ni kama kijana yake. Yeye anachotaka ni zile gharama zake tu. Kitu cha kwanza kabisa, pesa ni makaratasi, si ndio?
Ndio, lakini sasa si ndo tunatumia huku duniani ili kuendesha maisha.
Ni karatasi ndio, lakini kitu cha kwanza kabisa, uamuzi wa mama kufungua roho na uchukuliaje?
Jambo zuri, na maana mama alikuwa ana shida kutokana na mimi, na mimi nilikuwa sina shida naye mpaka imetokea hilo. Nilikuwa sina ugomvi na mama.
Mimi nimefurahi sana Majanaba, yale maelezo ulionipa mwanzo kuwa mama alitokea bahati mbaya akapigwa jiwe. Sio kwamba ulikuwa na ugomvi nao, ulikusudia. Mimi nimefurahi kwa ulichokuwa unanieleza ndio ulichokikuta kwa mama. Ni mdako sasa Majanaba kuongea na wadau pia. Nabidi 70,000 ya mama tuilipe. Nabidi 70,000 ya mama tuilipe. Ili kesi tuimalize hii kesi, masuala za kesi sio fresh. Unawaambia nini wadau?
Kama kawaida wadau tumefika kwa mama hapa. Wadau wangu mnaona jamani, mimi mwenyewe ndo nimetoka. Na maana hata ilikuwa inawezekana niendelee kuwaza, lakini kutokana na nao wadau, mama na yeye aendeleze nani majukumu yake na familia yake namtegemea na mambo yake yamesimama. Wadau wangu ni kusapoti tu mama naye aendelee na maisha yake na mimi niendelee na maisha yangu, tuwe na amani na upendo kwenye mtaa. Mtaani tukiishi kwa upendo na amani hivi na kumaliza mambo inakuwa ni jambo zuri. Ina maana kwa hili lilotokea limenifundisha mimi, aidha kalitokee tena jambo kama hili, hata kama nagombana na nani, bora niondoke nionekane mjinga, lakini sije nikaleta kukosti watu wengine na kuja kuleta hasara kwenye familia za watu wengine. Na maana angalia mama kazi zake zimesimama, mambo yake yamesimama, na nimempa maumivu. Hakutegemea wala hakutarajia itatokea hivyo, na mimi sikutegemea. Na mimi pia nimeshukuru mama alivyosema mambo yaishe.
Amefungua roho.
Amefungua roho. Nimeshukuru sana mama, Mungu ambariki. Ndio hivyo wadau wangu jamani, tumefika kwa mama hapa. Chochote kitu nini mama afanyiwe hapa maelekezo, mambo yaishe jamani.
Mama, tunashukuru sana kwa kumfungulia roho kijana wako, kijana wetu. Lakini mimi nikwambie tu tutazungumza na wadau na hii hela gharama ya shilingi 70,000, hizo gharama zako zitarudishwa, maana kwa njia moja au nyingine umekwama katika shughuli zako na pia umetumia fedha hata kama ulikuwa na akiba. Atupeane basi hata mikono, kimpe mama hata mkono kidogo Majanaba. Huyu ni mama, mpe mkono.